Okay bwana, hii hapa kupitia plus 255. Okay bwana, hii hapa kupitia plus 255 au sio, nazungumzia Tanzania, Dar es Salaam, niko na mwanangu hapa Suma PhD.
Yep, Suma PhD all the way from Cheni TV.
Bwana, it's your boy Faisal TZ, na kama kawa tunazidi kukuchachua na kukupa ujazo bwana, ndugu yangu Sumbantale. Zamana umesikia wametangaza zamana?
Leo pale kumetangazwa kuanzia mida saa 2 hadi saa 9 kwamba dhamana ya Amber Rutty ilikuwa iko wazi. So tulichokuwa tumefanya Sumantare ni kwamba nini, twende tuna ule jamaa yetu ule.
Yule jamaa yetu.
Hebu twende tukajue kwamba amefanya nini.
Yule jamaa yetu.
Maana naona Amber Rutty leo bado hajatoka unajua.
Lakini wamesema price, unajua. Kuna kiasi kimetajwa.
Wamesema yani
Kiasi cha dhamana kimetajwa. Sasa je, jamaa yuko tayari kutoa?
Kama angeko sijui, ngoja tukamuuliza afu tutajua, au sio?
Tumfuate. Bwana, kupitia kijiwe ukwaju tena kumfuata jamaa au sio? Twende. Lakini sema babu leo sasa katubonda tu ndugu yangu. Tunawasanua. Blaza mwenyewe. Oya, tunamhitaje huyu? Blaza mwenyewe. Ah, taratibu sasa.
Bana.
Mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Bwana sana.
Safi kabisa.
Umepoa ndugu yangu, umepoa sana leo.
Ah, leo sijisikii vizuri kwa kweli.
Nini shida ndugu yangu?
Shida bwana, leo nilikuwa sio kwenda kumtazama Amber Rutty bwana.
Wala. Na ndo tuleta hilo. Ndo yani hilo ndo limetuleta kwako mguu. Tuje kwako tujue umetangaza kwamba dhamana ni shilingi milioni 15 ya Kitanzania Sumba.
Na baadhi ya vitu kitambulisho cha taifa na vitu kadhaa.
Barua barua za hapa na pale. Sasa tukasema kwamba isiwe tabu, tukufate kaka yetu, tusikie tamko lako, maana uliahidi tamko lako sasa
Ah. Yaani sisikia hata kuongea kwa siku ya leo. Sababu ndo nilikuwa najiandaa kwenda. Sawa. Ni kabla sijafika mahakamani, kaja taarifa zikatoka kwamba bwana dhamana inatakiwa milioni 15. Milioni 15 kwa sasa hivi sina.
ya Kitanzania.
Kitanzania.
Sina milioni 15 sina. Labda tusubirie tena muda mwingine au tusubiri tena mahakama watakavyo
Labda kushusha.
kushusha labda.
Sasa wewe uone kwamba tunavyosubiria, uone kwamba mtoto mzuri anazidi kukaa ndani, mateso ya hapa na pale, na uliahidi eh? Au wewe uko tayari kumuona mtoto mzuri anakaa? Eti ndugu yangu Sumbantale, mtoto mzuri kama yule aendelee kukaa ndani,
Kwa sababu mimi ninavyosoma kwa jinsi ulivyokuwa unaelezea kwamba umweke ndani, akupikie pikie, apige pige deki, alafu umeshindwa hata kufikiria kufanya njia yoyote kwamba
aoshe vyombo, namna ya kufanya.
Kaka, nimekwambiaje?
hata
Dhamana nimeshindwa kwa sababu niacheni, sijisikii vizuri, nipo vibaya.
Okay, sawa.
Sawa.
Lakini blaza, unataka kuniambia hata kuuza labda hata kiwanja hata kinyumba ndugu yangu?
kiwanja.
Hem, niacheni jamani. Kaka, nimeshindwa. Naomba nimuondoke. Naomba nimuondoke.
Sawa. Subiri sasa kwanza bro. Sumbantale leo.
Nimeshindwa, naomba muondoke.
Sikiliza.
Subiri swali la mwisho basi blaza Suma.
Unajua Sumantale una maswali huyu mpaka anakasirika.
Basi ndugu yangu. Mimi basi nimpe mic ndugu yangu.
Ngoja Brother Suma, mimi labda nikuulize swali moja la kiustaarabu. Sawa. Ukimwangalia Amber Rutty ni binti ambaye yuko
Mbona unielewi babu?
ni mzuri hasa brother, ulifikiria hata
Kaa, nimeshindwa achana.
Sumbantale. Sumbantale. Bana ndugu yangu we. Brother. Bana wako wawili, wako wawili, wako wawili, wako wawili. Wako wawili, wako wawili, wako wawili, wako wawili.
Mambo ya zamana ndugu yangu, watatupiga hawa.
Cheki cheki. Cheki. Wako afu alikuwa ametupangia sijui cheki. Nakufa.
Nakufa. Mwambie nakufa.
Hivi ngoja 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 Sumbantale, ngoja ngoja.
Mwambie nakufa.
Lakini sikiliza.
Watatubonda.
Unajua jamaa ngoja, jamaa kifua hapa nakisikia kama kimetoboka hivi.
Jamaa Mungu kapushi. Ndugu yangu vipi kwanza wewe? Hebu koa kidogo.
Kwa sababu ni mkono kama fuko la cement.
Koa ndugu yangu. Koa. Koa kidogo ndugu yangu, punguza sumu.
Inatosha.
Tawi ile. Sasa ndugu yangu sikiliza. Jamaa katumind.
Katumaini.
Lakini inaonekana mimi naona kama pesa hana.
Yule pesa kiukweli hana. Alafu muona alivyokasika inaonekana kama kuna kitu kakimisi hivi.
Kamind. Huyo kafanyika nikosa kosa mwanangu na mtama nikataka nimtanie kidogo nimfanyie hivi.
Kama alivyokuwa anafanya haina shida.
Afu leo umemwona leo hajafanya hivyo. Leo
Yaani kuna kitu kuna tena nakwambia unashindwa kuuza hata kajumba, hata kajumba unashindwa kuuza.
milioni 15 nyingi sana. Milioni 15 eti umeshindwa basi haya basi hata tugodoro ndugu yangu.
Uuze.
Basi omba hata watu.
Kama hata kama angetokea mtu aseme bwana mimi nakupa ya milioni 15 kwa mtolee.
Wewe si mbavu.
Tuseme asingeenda. Yule jamaa angeenda yule.
Mimi bwana kwanza unajua kafanya hivi kwanza.
Leo na hasira sana mimi pale pale kajua
Mimi nimekwambia Sumantare, unakumbuka nilivyokuambia?
hapa kuna kitu.
Nimekwambia wewe eh bwana.
Hatari ndugu yangu, hatari. Eh bwana, kupitia Kijiwe Ukwaju nazidi kukusanua au sio? Na sisi niko na Suma PhD pamoja na Faisal TZ, lakini tupo na wadhamini bomba kabisa wanaotudhamini kila siku kufanya kipindi chako kizidi kudamshi au sio?
Bomba. Yeah.
Kiwe bomba. Eh bwana, tuko na sherehe yako hawa jamani, wapigaji wazuri wa picha au sio, na kuchukulia video kwenye sherehe yako yoyote, harusi, kitchen party, birthday party, any kind of party event nazungumzia.
Yes, yeah, yep.
Leo nimeongea Kiingereza ndugu yangu.
Eh bwana, vile vile tunaye, yani utakapochukua ukiwachukua jamaa sherehe yako, hakikisha umwachi MC Dr. Cheni. Ni MC ambaye kila siku anakuwa ana kill them. Au sio? Ana kill them. Ni MC ambaye poa.
Hivi.
Ni MC ambaye yuko bomba, au sio? Na ana
Umefanya hivi sijakuelewa ndugu yangu Sumantare.
yani ana kill them.
Anawakili them. Anawakili au anawakili?
Yani kama unataka fei, kama unataka shughuli yako ipendeze, idamshike vya kutosha, hebu wachukue sherehe yako na MC Dr.
Na MC Dr.
Cheni.
Cheni. Lakini pia usahau jambo kubwa kabisa, kama unatumia simu Android, au unaingia Play Store pale unajiweza kujipakulia kwa Kiswahili.
Android, yes. Kudownload
Mzungu kashakwambia hapo. Unajipakulia kama unaweza kudownload kupitia app ya Cheni TV, utapata vitu vingi vizuri kupitia sisi. Tuna vipindi vingi sana unajua.
kibao sana, hata we unaweza on the corner, zi trend kijiwe ukwaju
Vingi, mambo mengi. Ujasiriamali utapatikana humo, habari humo, entertainment humo, mambo kama yote humo ndani, au sio? Lakini kubwa kabisa ya mwisho tunakusanua kwamba usisahau
Sabsabu pale, kuna neno linaandikwa sabsabu.
kusabu. Ah, wanajua bwana. Msahau kusubscribe, au sio? Leo nimeongea ndio limenitoka leo.
Umejitahidi ndugu yangu, naona hadi mate ameruka.
Leo nimekunywa cappuccino.
Mimi nimekunywa jua nini? Kaferate.
Leo cappuccino ndio maana ndugu yangu leo nazungumza Kiingereza. Wadhamini hao. Okay bwana, ni noma sana kupitia Kijiwe Ukwaju. Tunazidi kukusanua, alafu design kama jamaa anarudi, umeona? Jamaa arudi yule. Eh bwana, mshikaji anakuja.
Anakuja. Oya, fili fili.
It's your boy Faisal TZ, niko na Msuma PhD, nyuma ya kamera tupo na Klaus Pili.
Fili fili. Klaus fili.
Eh bwana, jamaa anakuja huyo.
Sigoga anakuja.
Oya.
Fili anakuja.
Tunawasanua.